Mume wangu.
Ah, mke wangu.
Sasa hizi mume wangu.
Ah, salama.
Asante mume wangu.
Pole na kazi mke wangu.
Asante sana mume wangu. Vipi na wewe huko utokapo biashara yako ya mkaa?
Ah, kwenye biashara yangu ya mkaa Mungu anasaidia kiukweli, biashara inaenda poa. Japo sio kivile, ila namshukuru aliyo juu. Ah, vipi kuhusu biashara yako ya kuuza nyanya?
Na mume wangu, hivyo Mwenyezi Mungu anatia neema zake.
Ni kweli mke wangu, inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tuna uhai, inabidi tupambane. Basi fungua mlango tukapumzike.
Lakini mume wangu, umesahau ile ahadi yetu ya haba na haba hujaza kibaba? Tunatakiwa tukusanye pesa tupate kununua nyumba yetu na sisi. Tuepukane na maisha ya kukaa kwenye nyumba za kupanga. Naomba usife moyo mume wangu.
Okay. Ah, mi katika pambana pambana zangu zote za leo nimepata 3,000.
Mimi nimepata tu shilingi 1,000 leo mume wangu. Lakini mume wangu, kwa nini usibaki na hii? Baki na hii hapa. Mwanaume hawezi ukatembea mfukoni huna hata pesa. Alafu mimi hizi shilingi 3,000 nitaenda kuweka kwenye kibubu chetu.
Ah, ni kweli. Ah, ndio maana nakupenda mke wangu. Unajua leo ndo nimeamini kwamba kila kwenye mafanikio basi kuna mwanamke mwenye akili nyuma yake. Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia mume wangu.
Ah, fungua basi tukapumzike mama. Sawa.
Ah.
Tutamalizia kesho hizi.
Ah.